Gangana Info Channel. Subscribe now.
Inakuwaje? Ni vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel? Ni siku ya Jumanne, siku ya pili ya juma, lakini wapo ambao wanaamini eti ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumamosi, alafu siku ya pili inakuwa Jumapili, siku ya tatu Jumatatu, alafu leo siku ya nne basi inakuwaga ni Jumanne. Anyway, kwa sababu dunia ni kubwa na dunia ina uwanda mpana, binadamu hatupangiani. Una ruksa ya kufanya chochote ambacho unakiona ni beta kwako, alimradi tu usivunje sheria. Sawa, ikiwa weekend iliyotoka kumalizika mambo yalikuwa ni mengi sana, na wiki hii hapa mambo yamezidi kuwa ya moto sana, mambo yanakuwa na kakasi sana, kwa sababu pia muda unakuwa ni mfupi sana. Sasa hapa nyumbani Tanzania, lile joto, lile vuguvugu la michezo miwili ya robo fainali klabu bingwa barani Africa limeendelea kupanda juu, limeendelea kuwa la kasi sana, kwa sababu weekend hii hapa vipute vinataraji kwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ni hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Wanasemaga ni jiji la gharama, lakini wengine wanasemaga kwamba ni jiji la lawama sana. Sasa ni kwamba hii leo waziri mwenye dhamana ya michezo wakati akikagua atmosphere, hali ya uwanja imekaaje katika maandalizi kuelekea kwenye vipute hivyo viwili, Mheshimiwa Damas Ndumbaro amesisitiza Watanzania kuwa wazalendo katika kuzisapoti timu zao za Simba na Yanga kuelekea kwenye michezo hiyo. Waziri Ndumbaro amesisitiza ya kwamba endapo wataona Watanzania wamevalia jezi ya Al Ahly katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, yani ile jezi ya Al Ahly ambayo imeandikwa Fab Misri, alafu wewe ni Mtanzania, basi hutaruhusiwa kuingia katika kipute hicho, kuingia katika mchezo huo, labda ukiwa sio Mtanzania na uoneshe pasipoti ya nchi ya Misri. Lakini pia akisisitiza katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi aka The Brazilians, kama ni Mtanzania umeingia umevalia jezi ya Mamelodi Sundowns ile iliyoandikwa Ubuntu Botho, hutoruhusiwa kuingia katika kipute hicho. Vinginevyo labda uoneshe pasipoti ambayo inakuonesha wewe sio raia wa Tanzania, basi kwa mantikio utaruhusiwa kuingia kushuhudia mitanange hiyo, la sivyo utapelekwa kule uende ukapumzike. Lakini pia ukizua vurugu utatulizwa. Hiyo ni maneno ambayo ameyasema waziri wa michezo anayehusika na wizara hiyo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Kwa hivyo Watanzania wametakiwa kuwa wazalendo katika kuelekea kwenye mchezo huo ili kuipa hamasa zaidi vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga. Tufahamu ya kwamba Simba na Yanga wamevunja rekodi. Simba na Yanga wameandika rekodi mpya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Africa baada ya kuingiza vilabu viwili katika michezo ya robo fainali kwa msimu huu. Hapa hakuna klabu, hakuna nchi yoyote ambayo imeingiza vilabu viwili katika mashindano haya kwa msimu huu katika level hizi. Kwa hivyo hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumepiga kihatua katika soka la Tanzania. Dondosha maoni yako hapo juu ya hichi ambacho amekizungumza Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.